Yote kwa yote, kwenye risala, kwenye maigizo, lakini hata kwenye utenzi kuna vitu ambavyo ndio kero ambalo kubwa ambalo lipo ndani ya hichi chuo chetu na hii shule yetu. Sasa basi, cha mwanzo niliambiwa kuhusu usafiri. Niliambiwa kuhusu usafiri, ndio maana hata yule mgonjwa wetu hapa akapigiwa simu dereva akasema ni njiani nda chake kupeleka barua, maana yule mtu hana maana kuliko ile barua, which is kweli madereva wanaweza kufanya kitu kama hicho. Ndio maana nikasema wale waliofanya ule mchezo umeakisi kile ambacho kipo katika eneo. Sasa basi, cha mwanzo niliambiwa kuhusu hiyo usafiri. Mimi na wenzangu ambao najua nitashirikiana nao katika hili, nataka niwaambie ndani ya mwezi mmoja kuanzia leo, basi gari tutawaletea. Na ninasema hivi namaanisha, na kwa nini nasema ndani ya mwezi mmoja? Sasa hivi tupo kwenye kamati za Baraza la Wawakilishi na Bunge, lakini tukimaliza tutaingia kwenye bunge ambayo tutakuwa na section tena ya wiki mbili, labda mpaka mwezi wa 9 katikati. Sasa hichi kipindi hichi hapa, na kuna mtu mmoja ambaye leo hapa itabidi nimtaje, Mheshimiwa Chande. Mnamjua Mheshimiwa Chande? Ni rafiki yangu, mwenzangu, na yeye kama walivyo hawa, mimi na wao tunakuwa tunashirikiana kwa jambo moja au jingine. Kama ninavyoahidi kwenye hii swala la usafiri, naahidi nitalifanya, lakini kwa kupitia na wenzangu hapa. Naamini tukikaa sisi kama timu ya Micheweni, hili jambo ni dogo kabisa na linawezekana. Na Mheshimiwa Chande Dar es Salaam nilikutana naye, na wakati nakuja leo tulipanda ndege moja. Moja ya jambo ambalo tulizungumza, tuone jinsi gani chuo hichi kinainuka kwa njia moja au nyingine. Kwa hivyo na yeye akanipa salamu zake, nikamwambia nakwenda Pemba na mahafali katika chuo cha Kiislamu. Wapi? Akaniambia chuo cha Kiislamu Pemba kimoja, usianze kuniambia unaenda wapi wala wapi. Kwa hivyo na mimi nitolee salamu zangu na yaliyokuwepo yabebe, na tutashirikiana. Na ndio maana hata pale ambapo nimefika, kila nikikaa hivi naangalia, Shamata yu wapi? Mbona ananiachia hili zigo peke yangu? Mungu kamleta. Ilipofika wakati wa mimi kuinuka, basi naye amekuja. Lakini wote ni ambao tunazungumza lugha hii moja, na yote kwa yote tunaitakia mema chuo chetu hichi. Sisi tunaamini miongoni mwenu ndipo watakapotoka wabunge, watatoka wawakilishi, mawaziri inshallah, na ikiwezekana, Mungu ikimpendeza, na rais pia wa Zanzibar atoke hapa. Ni vitu ambavyo vinawezekana, sio miujiza wala sio labda kusema mpaka ufikie huko labda ufanye jambo gani. Hakuna. Mwenyezi Mungu akishaandika fulani awe, basi anakuwa. Kama mnafuatilia taarifa za habari na duniani kuna nini sasa hivi, duniani kuna rais mdogo kuliko wote, ana miaka 34, lakini rais wa Burkina Faso anaitwa Ibrahim Traore, miaka 34 rais. Na akija hapo, ukiangalia watu wanavyompenda katika nchi yake, wanaziba manjia, inakuwa vurugu akisema anatoka sehemu moja kwenda nyingine, watu they are happy yeye kuwa.
Na ameondosha utawala ambao ulikuwepo wa mabavu, unyonyaji. Sasa hivi kila mwananchi katika nchi yake anasema Traore is the best, lakini ndio rais mdogo duniani. Na maana gani kusema haya? Haya nayasema na nyinyi msikate tamaa. Kila mmoja ana dream yake. Mimi naamini hivyo na ndivyo ilivyo. Na kama utakuwa unasoma mpaka unafika kuhitimu bado hauna dream kwa mimi nataka Mwenyezi Mungu akinijalia niwe nani, basi itakuwa unaponda maji kwenye kinu. Lakini lazima uwe na dream, nafanya hili nihakikishe Mwenyezi Mungu akinijalia nataka niwe mtu fulani. Lakini kuna jambo jingine ambalo limezungumzwa katika risala na utenzi, wakasema kuhusu hospitali. Wanasema hospitali iko mbali. Mimi naamini pale ilipo tukileta usafiri basi itakuwa tushaisogeza. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ina mpango ambao tayari wameshaanza kufanya implementation baadhi ya majimbo mengine. Kila jimbo itajengwa dispensary ambayo itakuwa ina full facility kama ilivyo hospitali ile pale. Maana yake nini? Ile ni hospitali ya wilaya. Tunaenda kwenye mfumo ambayo mtu wa kawaida ataanzia dispenser, alafu ndipo anakwenda ofisi ya wilaya, hospitali ya wilaya. Sasa hivi hakuna, lakini serikali imeshaweka mpango na upo, na kuna baadhi ya wilaya na baadhi ya majimbo zishaanza kujenga. Kwa hivyo ninachowataka kuambia kuhusu swala la hospitali, mimi naamini kutokana na crowd hii ya watu, wakiulizwa mbunge na mwakilishi, sifikiri kama wataiweka mbali na chuo hichi, kwa sababu wahitaji wakubwa watakuwa ni ambao wanapatikana kwenye sehemu moja. Tutaanzia kwenye mitaa hii, na mimi nataka nichukue nafasi hii, Mheshimiwa mwakilishi upo, mtakapofika katika kujadili wapi ijengwe dispensary katika jimbo hili, basi isiwe mbali na shule yetu hii hapa. Na naamini hili Mheshimiwa mwakilishi yupo atalichukua. Kwa hivyo hili la hospitali tunaiachia serikali kuu. Lakini katika maboresho ya shule za sekondari ambayo bajeti yake ipo na inaanza soon, na namshukuru mwakilishi, bajeti yake ishaanza hii ya matengenezo. Yule rafiki yangu alisema aweza kuja ng'ombe kamvaa nini, kavaa shungi, alinifurahisha sana, lakini nikajua si ng'ombe, labda itakuwa mambo mengine, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, iwe ng'ombe iwe si ng'ombe, lakini Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi imeshaweka budget ya kuboresha shule zote za sekondari, na hii imo na itaanza mapema, na inshallah kwa hili Afisa mdhamini mimi rafiki yangu sana, Mheshimiwa Lela rafiki yangu sana, lakini Mheshimiwa Gulam pia ni rafiki yangu. Nikikutana nao nitaongea nao na nitawaambia inapofika kufanya kwa Pemba, basi na mimi na chuo changu naombeni mkipe kipaumbele inshallah. Mimi naamini haifiki Disemba hicho kitu kitafanyika ndani ya shule hii, uzio na mabweni, kwa sababu ziko dahalia pia katika huo mpango, na dahalia pia zitajengwa. Lakini jambo jingine katika yale ambayo yalikuwa makubwa katika sehemu zote yalikuwa yanazungumzwa, rafiki yangu yule alisema wana kompyuta mbili. Nikasema watu 1000 wanafunzi wote, wanafunzi 1000 kompyuta mbili, si wasubiri wiki mpaka na wewe uipate. Lakini bahati nzuri msoma risala akasema yeye ameweka vizuri, amesema 10 zipo ambazo zinafanya kazi, nyingine hazifanyi kazi. Sasa basi, kwa sababu na mimi nimeambiwa na nilikuwa naambiwa kwa sababu ambayo nimekuwepo hapa, mimi nitatoa 5 inshallah. Kwa hivyo Mheshimiwa Shamata, ukija Zanzibar inshallah najua utakuja, Unione nikukabidhi. Nasema mbele yenu, zigo namwachia mheshimiwa mwakilishi wenu, kwa hivyo nitampa hizi 5.